Geukia watu kidogo ndio.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Sauti yako imekuwa chini. Ongeza sauti ya mic.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilipata sukari ya ghafla nikiwa mzazi. Ilikuwa ni sukari ambayo kidogo ilisumbua hata madaktari, ilikuwa juu sana, ilikuwa inapanda mpaka 32. Madaktari wananiambia hii sukari huwa ikifika 32 hawezi kuwa hai. Sukari ya namna gani hii? Ikawa inawasumbua sana. Lakini ilifika mahali hata watu wengine wakaona sipo duniani. Lakini kwa maombi ambayo yalikuwa yanaendelea, japo nilikuwa mimi sikujua kwamba ningerudi sawa, lakini mama alisimama sana na baba alisimama sana.
Mama simama, unapotajwa simama. Mama mpendwa, mama yuko na sisi. Simama mama. Punga namna hii. Jamani, mshangilieni Bwana kwa ajili ya huyu mama.
Mama alisimama kwa kweli, alisimama haswa, alisimama. Na baba alisimama sana. Walikuwa wanakuja wakati nikiwa mimi sijitambui. Nilikuwa na drip kila mahali, kila mahali nilikuwa nimewekewa drip. Nilikuwa napewa dawa kila wakati, madaktari wananizungukia, lakini nilichokiamini ni kitu kimoja, kwamba sizo zile sindano ziliniponya wala sio drip ziliniponya, bali ni Mungu aliniponya kupitia madhabahu ya Mispa. Maana nilikuwa nimefika
Bwana makofi ya shangwe.
nilikuwa sipo kwa kweli, yani nilishahamishwa kabisa, ila kwa kuwa Mungu ana kusudi na mimi hapa Mispa, nilirudi hai tena na ni mzima, na hata leo ninamshukuru Mungu sana. Kilichofanya kazi ni nguvu zilizoko hapa kupitia Apostle Furaha na mama. Wamesimama sana. Hata wakati ambao sipo, ninaamini wamesimama bado. Ninajua Mungu ananipenda. Asante Baba, nakushukuru.
Subiri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huyu alikuwa mgonjwa, ni kweli alikuwa hajijui. Asubuhi na mapema mke wangu anaamka ananiambia, akishawasha gari unipeleke kwa Mary. Siku hiyo akaenda mke wangu akaomba siku ya kwanza, siku ya pili akaniambia, na wewe lazima uende pale ukafanye maombi. Nakumbuka huyu nilikuta hali yake mbaya kabisa, hayupo. Lakini tulichokifanya pale ni kuita nguvu za Mungu sasa zikaingia ndani yake. Baada ya zile nguvu kuingia, huyu alianza kupata hatua, na mpaka leo unapomuona sasa ni mzima. Lakini light ungeenda kwa Dr. Babu alafu kaenda kumkuta pale, maana amevimba sasa, na watu wengi walimkatia tamaa sana, ndugu wa karibu walimkatia tamaa, wakaona sasa imefika mwisho. Lakini unapoita nguvu za Mungu na mgonjwa anapozipokea, huyu alikuwa hayupo tena, kwa hiyo hana anachoweza kuamini, bali sisi tulipeleka imani yetu pale kwake, kwenye moyo wake, hatimaye sasa ni mzima. Kama uko hapa una sukari au una presha, nakwambia wewe hauumwi. Ungeenda hospitali kwa Dr. Babu alafu kamwangalia huyu mama, ndio ungejua kweli mimi siumwi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wamehamisha tena mawazo. Kaa huko kwenye mambo, yule yupo tu kila siku. Nitakupa kadi ya kwenda nyumbani kwako, wewe unamwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako zaidi. Nyanyua mikono yako. Hebu hivi huyu. Sasa nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu, ndio. Hivyo hivyo. Na nyinyi nyanyua mikono juu, nataka kutamka habari ya sukari na presha ife katika miili yenu. Si ndio? Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaamini kuna mambo ambayo yamebakia ndani yake yanamtesa. Wewe mtu uliokaa upande wangu wa kushoto, ondoka. Ondoka, mwachie huyu mtu. Natuma nguvu za Mungu ndani yake sasa kama ishara ya kufunguka. Angalia nguvu za Mungu zitakuja kwako na utapona kabisa, na mwili wako utarudi vyema kabisa. Angalia. Ndio. Mwache mikono hivyo hivyo. Mwache, mwache, mwache. Mwache. Mwache.
Yesu anamkarabati kwa namna hiyo.